Workers. Hiyo unaenda unafanya kazi kama nurse, ama wakati wa agriculture season unaenda, sio lazima ukuwe umesoma, unatoka inapenda kuongea juu ya Shamakhokho sana. Unatoka Shamakhokho, unatoka Kathonzweni, unatoka hapa Kikuyu, unaenda kazi yako unafanya kwa shamba kupick fruits kwa miezi 3, 4, 5, 6, 9, unalipwa bonge lako la pesa, unarudi nyumbani. Mwaka ujao unaitwa tena, unafanya kazi. Waweze kuweza kuapply. Kenya haiko kwa hiyo system. Sasa wanatoka kwa hiyo system. Na ngojea wanipe idadi ya watu ambao wataenda ndio niweze kuita mkutano tuweze kutangaza. Tukaangalia pia kuhusu wale wanaitwa kama zile temporary workers, kama hata mtu wa kufanya barista. Unajua la kupika kahawa kwa mikahawa hivi, unaenda hiyo chai na nini nini nini, wapishi, chefs, madereva wanaohitaji watu. Vile wanaweza apply na vile hiyo system itaweza kuapply na vile inafanywa ni kwamba huwezi kwenda Canada ukatafute kazi huko. Lazima utafute ukiwa hapa, wakupe kazi ndio uweze kwenda kufanya kazi. Hivyo ndio vile watu wanafanya.
Kama nimekuelewa waziri, utaniwia radhi tu kama naam.
Wacha nimalize swali lako, nimalize swali lako.
Naam.
Kwa hivyo tukasikizana.
Naam.
Lakini changamoto ikatokea hivi. Wakati nilipokuwa Canada, hata kabla kulikuwa na hizi agencies kama zile za Saudi Arabia, zinawaambia Wakenya kujeni, kuna kazi hizi tutawaandika Canada. Uongo kabisa. Sasa minister kule akaniambia tumeona kuna agencies za kutoka Kenya tu, sio Uganda, sio Tanzania, sio South Africa, sio Nigeria, Kenya. Ukora. Wakenya wakati mwingine nasikia nimeshiba kabisa. Wakenya, agencies za uongo wanaandika ya kwamba apply for jobs in Canada, we will pay for your knee, we will pay for this. Ile ukora wanafanya Saudi Arabia, ndio walipe 200,000 wapotee nayo. Sasa tukasikizana ya kwamba lazima ni issue warning ya kuambia Wakenya chungeni, ya kwamba kuna hizi, kama kuna kazi Canada, angalia sisi serikali ya Kenya na serikali ya Canada vile watafanya. Wakasema sawa, wewe ukitoa onyo na sisi tutatoa onyo. Nikaja hapa Nairobi.